Kiroho unayotaka kukuchambulia hapo unielewe vizuri. Ufahamu utakupa kujua kipi cha kufanya. Hekima itakuthibitishia kwa ufanyaji sahihi. Na ndio maana nataka tuchambue mambo kiroho hapo, unielewe kwa undani zaidi. Kuona kimungu ni kazi sana, kwa sababu hakukupi furaha yako, kunakupa utulivu wake. Mungu anataka roho yake itulie ili aseme. Hakuna utulivu kama umekosa kujua ya Mungu. Na hekima ya Mungu inaanzia pale ambapo umefahamu namna yake. Najaribu kusema kitu kimoja. Kubaki mahali ulipo ni jambo gumu zaidi kuliko kushuka na kupanda. Tuna struggle kwenye maisha kiroho na kimwili kwa sababu tumekuwa na mtazamo wa kujenga, lakini tumekosa hekima ya kusimamia. Naongea na kanisa hapo, watu wa Mungu. Yaani tumekuwa na mtazamo wa kujenga, lakini hekima ya kusimamia tunachokijenga imekuwa ni ndogo sana. Hekima ya kuingia, hekima ya kutoka. Muda sahihi wa kuzungumza ni upi? Muda sahihi wa kunyamaza ni upi? Muda sahihi wa kuamua ni upi? Hekima ina uwezo wa kusecure future yako. Sasa hivi hekima itakupa jambo sahihi la kufanya. Tumepoteza vitu ambavyo tulitakiwa kuwa navyo kwa sababu tumekosa kujua kwa haki ya Mungu, kwa hekima yake, kipi kilikuwa kinafaa kuwa kwetu. Nilijaribu kuwafundisha siku moja nikasema, wakati unataka kufanya matukio ya kiroho ya kimwili, usiende haraka bila kujiuliza swali la kiroho zito sana. Angekuwa Yesu kwenye hili angeendaje? Angekuwa Yesu kwenye hili angesemaje? Angekuwa Yesu kwenye hili angetoa maamuzi gani? That's why kuna muda huwa anafundisha watu, usione mimi naamka muda ambao wewe unalala ukafikiri rahisi. Huwa ninapata nguvu kwa sababu if Yesu angekuwa amelala kwenye boti kwa utulivu and then kuna issue inatakiwa kumwamsha aendee tukio, Yesu asingechagua kulala, kwa hekima yake angeamka, kwa sababu kulala kusingeruhusu jambo lile liendelee. Lazima aamke ili aliendeleze. So kimungu kuna wakati unajikuta haulali kwa sababu wengine wamelala. Haulali kwa sababu kunatakiwa ulale uwe sawa. Hekima ya kujua namna Mungu anayofaa kufanya itakupa kujua ufanye nini wakati wengine wameacha kufanya.